Wewe Yesu wa kuabudiwa tena jioni leo katika uwepo huu ambao tumekutanika sawa sawa na agizo lako, tukutanikapo wawili au watatu, wewe uko katikati yetu. Sauti za wanao zinapokusifu na kukuabudu wewe, ni kwa sababu unastahili kuabudiwa, maana wewe ndiye Mungu pekee na hapana Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Asante kwa sababu ya wokovu, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili. Asante kwa sababu ya mafanikio na kwa sababu ya uzima wa milele. Umemkirimia kila mmoja mahali hapa anayetusikia na yule atakayetusikia kupitia vyombo mbalimbali vya mitandao. Tunaomba neema yako Mungu ikapate kumkirimia kila mmoja. Eneo la kusikia kwake likapate kuwa ni eneo lenye kujaa maarifa na hekima na ufahamu. Eneo hilo Mungu likapata kuleta badiliko la yule mtu wa ndani akapata kuingia katika ukamilifu wake, asikose kilichochema pale mahali ambapo Mungu umekiachilia kipawa chako kitakachombadilisha. Naomba wokovu huu ukaonekane na katika lugha nyepesi na urahisi katika kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, tuseme wote amen. Tumpe Yesu makofi mazuri pale tunapokaa. Mungu awabariki. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie shalom. Walio na amani sema tena shalom. Waliobarikiwa mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusudia kuanza semina yetu mapema ili tuwe tunatoka mapema sana. Kwa hiyo tunaomba kwamba kila mmoja awe akijitahidi saa 10 kamili niwe na kisimama na 11 tuwe tumeshamaliza, watu kwenda kuwahi kwenye majukumu ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Wali ya yote, kabla sijaingia kwenye neno, nitangulize shukurani kumwona baba mchungaji. Jana tulimisi japo tulipokea salamu zake, lakini nishukuru kwamba yuko kwenye uwepo wa ibada ya leo. Asante mchungaji wangu kwa kuwepo pamoja nasi. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya pastor kuwepo pamoja nasi. Ninataka niwakumbushie tu, jana tulianza katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Tulipenda kujua jinsi ambavyo tulivyo na tunavyoweza kuenenda katika ushindi ndani yake Kristo. Hebu fungua tena na mimi kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, tujaribu kuangalia tena kilichokuwa kimezungumzwa pale. Kikubwa nilikizungumza ni kuweza kujua sisi ni nani na vita tulivyo navyo katika ulimwengu wa roho. Ni katika mstari ule wa 10 anasema, hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Eneo hilo ni la kimsingi sana, kuwa hodari na kuweza kuwa katika nguvu za Mungu. Eneo hili linamaanisha kujijenga katika ufahamu. Bwana asifiwe. Kujengwa kiufahamu, akili zako za kimwili ziwe zina uwezo wa kuchanganua mambo. Bwana asifiwe. Tusiwe watoto wachanga katika eneo la imani. Mungu akupe kuwa na uelewa, maana eneo lako la kiimani linajengwa katika misingi ya uelewa, ufahamu. Ndivyo Yesu alisema, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wasije wakasikia wakaelewa, wakaamini nikawaponya. Kwa hiyo kuna watu ambao masikio yao yanakosa uelewa, na kwenye eneo la uelewa ndipo mahali ambapo tunaweza tukawa na nguvu zinazoweza kutenda kazi kwa njia ya imani. Ulimwengu tunaoishi pasipo uelewa utakuwa ni mtoto mchanga utakayetupwa huko na kule kwa mambo ambayo yanaonekana duniani yakishika kasi. Lakini tukiwa tumefika kwenye kiwango cha ufahamu wa kumjua sana mwana wa Mungu, kumjua sana Kristo, ambapo mahali alisema Yesu kwa wale waliomwamini Wayahudi, Ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua ile kweli. Eneo la kujua ni eneo la ufahamu. Mtaijua ile kweli, alafu ile kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Na katika eneo hilo kuna mambo ambayo inakulazimu ujilazimishe kutamani kuyajua. Uhakikishe unatumia nguvu zako zote kuingia katika kutaka kujua. Kumaanisha nini? Kuna vitu ambavyo itakulazimu uvipate kama muda wa kujifunza, kufundishwa na kuweza kusoma mwenyewe, kufahamu mambo ya Kristo alichotufanyia kama kanisa, ili uingie katika nguvu zinazoweza kutenda kazi kwa ajili ya wewe kuingia kutawala na sio kutawaliwa na yule adui. Sema amen, amen. Eneo hili la kuelewa linatumika pia katika Mithali sura ya 23 mstari wa 23. Mithali 23 mstari wa 23 anasema kwa haraka haraka tu, inunue kweli. Yaani maana yake gharama ya kuipata kweli ipo. Kwa hiyo tumia kwa nguvu zako zote kuijua kweli. Inunue kweli wala usiiuze. Anaendelea anasema, naam, maana ni hekima na mafundisho na ufahamu au maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vile vitatu vikupe nafasi ya kuweza kuingia katika uweza wa nguvu zake. Anasema hapa katika Waefeso juu ya hilo neno, mzidi kuwa hodari. Anaambiwa Joshua katika sura ya kwanza kwamba Joshua, inakupasa kuwa hodari na ushujaa. Na akaambiwa maneno ya Torati haya yasitoke katika kinywa chako, uyatafakari mchana na usiku, maana ndivyo utakavyostawi sana na kufanikiwa kila ufanyalo. Kwa hiyo eneo la ufahamu ndilo linaokupa mtu uhodari. Uhodari ni eneo lenye uhakika mkubwa kwamba kushinda ni maisha yangu. Sema amen, amen. Kushinda ni maisha yangu, sio kuingia katika kupitia magumu ndo maisha yako, lakini mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sema amen, amen. Kwa hiyo ukishaingia kwenye eneo la uwezo wa kuyaelewa mambo ya rohoni, unaweza sasa ukawa katika uweza wa nguvu zake. Na ukishafika kwenye eneo la uweza wa nguvu zake, ndipo pale anaposema mkivaa silaha. Zile silaha zimeitwa tu ni silaha katika maandiko, sio kwa maana ya kushambulia, lakini kwa maana ya defensive. Ni eneo la ulinzi na sio eneo la ushambuliaji. Ni andiko neno moja tu linaloonekana katika zile silaha kwamba linakuwa katika eneo la kushambulia, na eneo la kushambulia liko kwenye eneo na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Lakini zile zote zilizoorodheshwa pale, chepeo ya wokovu ni eneo linalozuia wewe kuruhusu elimu nyingine isipate nafasi kinyume na elimu ya Mungu. Maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni katika kila elimu au mafundisho au mapokeo yanayotaka kuja kinyume na Mungu katika ufahamu wako. Nikisema kinyume na Mungu, ninamaanisha kinyume na lile kusudi Mungu alilolifanya akamleta Yesu kwa ajili yetu. Sasa usije ukakosa kujua alichokufanyia Yesu alipokuja duniani. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Wakorinto ule wa kwanza sura ile, Wakorinto wa pili ile sura ya 10. Hebu nisome ile alafu twende mbele kidogo. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Sema amen. Haleluya. Mstari wake kuanzia wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, mstari wa 3, tunaenenda katika mwili, maana yake sio kwamba hatuna mwili, tuna mwili, hali zetu za kibinadamu zipo, Lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo zile silaha. Anasema katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuangusha ngome ni kuangusha eneo lililojengwa kwa misingi ya mambo ambayo umekulia, umelelewa, umezaliwa nayo na umeyaishi maisha kama mwanadamu duniani. Mambo yale yanaitwa ngome. Ngome hiyo imejengwa kwa ajili ya kuzuia Mungu asipate nafasi ndani ya mtu. Na hilo eneo linaangushwa katika eneo linalokaa ndani ya ufahamu, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hii elimu ya Mungu ni kumaanisha hivyo nilivyosema, Mungu aliyezungumza mambo yote kwa niaba yetu ili Kristo aweze kutimiza au kutenda. Anasema tukiyateka na tukiteka nyara kila fikra, elimu ya kuweza kuhakikisha hakuna wazo litakalopata nafasi kukuondoa katika Kristo Yesu. Tukiangusha ngome na tukiangusha mawazo ya na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya Mungu, na anaendelea na kuteka nyara kila fikra, kila lango linaloleta jambo katika akili yako linaitwa fikra. Na lile eneo ukiweza kulimiliki, basi wewe hautakuwa mtumwa duniani, utakuwa una nguvu zinazoweza kukuwezesha kuvuka katika mazingira yoyote yaliyokuwa yametengenezwa kukurudisha katika eneo la utumwa. Unaweza ukalishinda ile eneo. Sema amen, amen. Hebu sema amen. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu, kila ngome iliyojengwa, iliyofanyiwa kazi ndani yangu tangu kuzaliwa, kunizuilia baraka zangu, eneo lolote lililokuja kimafundisho ya kibinadamu, mapokeo, elimu za mashetani zilizokuja kinyume na mimi, kunifanya mimi kuwa mtumwa na kuteseka hapa duniani, eneo hilo ninaliangusha leo kwa jina la Yesu. Ninalibomoa, halitaingia ndani yangu kwa mafundisho potofu na elimu za wanadamu. Kwa jina la Yesu ninapokea ufahamu mpya uliokuwa katika Kristo Yesu, kuweza kuyajua matendo ya Mungu aliyonitendea katika Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo kwenye Wakorinto hapa anasema silaha tunazotumia sisi sio za mwili. Zile silaha aliorodhesha kule Waefeso, kuna haki, kuna kweli, kuna chepeo ya wokovu, kuna miguu ya utayari. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni elimu za ulinzi, elimu za ulinzi. Hebu sema ulinzi. Hebu sema tena ulinzi. Eneo linalohusika kwenye kushambulia linaitwa upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwenye hilo eneo ndilo mahali Yesu alipoingia baada ya ubatizo wa pale Jordan, akaenda katika eneo la nyikani ili kujaribiwa na shetani. Na eneo hilo aliweza kutoka akiwa mshindi kwa kupitia neno. Hebu sema amen. Alipokuwa kila akitamkiwa neno anasema imeandikwa. Kila akitamkiwa jaribu anasema imeandikwa. Kwa kuwa alikuwa tayari neno liko katika kinywa chake, hakuweza kuingia katika eneo la kushindwa. Na kumbuka hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu kwa kupitia neno tu. Pasipo neno, Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia jambo lolote. Nitakupa mfano mmoja wapo. Yesu alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Lakini unaweza ukaangalia maandiko, anasema alipokuwa katika kuzaliwa, yule joka, yule dragon, yule joka jekundu lile kubwa lirukalo, Leviathani, likataka kumuangamiza mama anayemzaa pamoja na mtoto, katika kitabu cha Ufunuo 12. Na ikaonekana katika Herode alipotaka kumuua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichoshangaza ni kwamba pamoja na kwamba amezaliwa kwa uwezo wa Roho, lakini ilikuwa lazima atoroshwe, amkimbie Herode. Amen. Amkimbie Herode. Ila alipokuwa tayari Herode amekufa, Yesu akalazimishwa arudi tena Israeli. Aliporudi hakujulikana na watu katika Israeli ni nani. Hakujulikana kabisa. Pamoja ameumbika katika nguvu za Roho, lakini hakujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati ulipokuwa umetimia, watu walikuwa wanaishi naye hawamjui, watu walikuwa wanatembea, watoto walikuwa wanakula naye, wanacheza naye, hawamjui kabisa. Hata walipokuwa amekuwa mtu mzima kabisa, anaingia kwenye kazi, akaenda Jordan ili abatizwe. Biblia inasema hivi, mbingu zikamfunukia, alafu Roho wa Mungu akashuka juu yake kama ua, kwa namna ambavyo aliweza kujionyesha katika pale alipokuwa Jordan. Maandiko yanasema mbingu ilipofunuka, sauti ya Mungu ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tamko lile likapelekea kwamba kila sikio likasikia kwamba huyu ndiyo Masia. Na wakati huo huo Roho naye akamchukua, si kwa kumkimbiza tena, sema amen, amen. Ni kwa kumpeleka nyikani kwa Ibilisi, si kwa ajili ya kwenda kuingia katika eneo la anguko, lakini ni kwenda kwa ajili ya kumshinda, na neno limeshawekwa juu yake. Sema amen. Na mimi natamani Roho wa Mungu pamoja na neno ndio watakao kusaidia, sio kwa kukimbia, lakini kwa kushinda. Sema kwa sauti, kushinda. Biblia inasema ilipofika mahali Ibilisi akamjaribu akashindwa. Yesu akaondoka nyikani, ameshamshinda kule nyikani, akaenda kwenye sinagogi, akajitambulisha kwa kitabu cha Isaya 61. Na alipomaliza kujitambulisha, wale watu waliokuwa hekaluni wakaamka tena kama hawajui kinachoendelea, lakini Ibilisi akaingia ndani ya watu waweze kumwangamiza Yesu. Biblia inasema wamchukue waende kumtupa katika ukingo wa korongo, waende kumuua kwa njia ya kumtupa kwenye korongo. Lakini Biblia inasema hivi, kwa kuwa alijazwa Roho na neno, sasa yeye ameshaonekana anatembea katika nguvu zile, hakuna aliyeweza kumwangamiza. Akapita tu katikati ya waliomshika, hawakumfanya lolote kwa sababu ya ile nguvu ya lile neno na yule Roho aliyekuwa ndani yake. Akitoka sasa kila eneo, alikuwa hafanyi kingine ni kuhakikisha kila ugonjwa unaponywa na kila pepo anatolewa. Mpigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tayari ameshaingia kwenye kingdom, ameingia kwenye eneo Roho na neno wanaoperate ndani yake. Na mimi natamani kama Mkristo neno la Mungu likae ndani yetu kwa nguvu. Sema amen, amen. Lakini wakati huo huo na Roho wake akae ndani yetu. Yesu anasema kaeni mjini humu msiondoke hata mtakapovikwa uweza utokao juu, kwa sababu mkienenda kwa kuwa mna neno lakini hamna Roho, mtarudi nyuma. Lakini kaeni mpaka mvikwe nguvu itokaye juu. Siku ile ilipotimia Pentekoste, Roho akashuka juu yao. Wale wale wanafunzi waliokuwa waoga, wakati wanaulizwa wewe ni mmoja wao, wakasema hapana, mimi wala simfahamu. Wakawa wakimkana, wakatokea kuwa ndio mashahidi wenye uwezo wa kusema habari za Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amen, amen. Na mimi natamani ulimwengu huu lazima tuwe katika eneo ambalo ni katika kushinda na sio kushindwa, kwa kuwa Mungu ameweka ndani ya kila mmoja uwezo wa kutawala.
Na mimi nataka tuingie katika eneo letu hilo na kutawala, wala sio kutawaliwa na nguvu zozote za yule adui. Piga kelele, sema amen. Embu nataka tuende kwenye Waefeso hiyo hiyo tena, uangalie kitu ambacho nataka nikiangalie katika maeneo mawili matatu. Ondoka pale kwenye kitabu cha Waefeso, twende pamoja na mimi kwenye eneo lingine. Nataka umwangalie Mungu anayezungumza na Waisraeli. Kwanza, Waisraeli walipewa mambo makubwa sana katika historia ya maandiko matakatifu. Eneo mojawapo Israeli waliopewa ni la kutambulika na Mungu kwamba Israeli ninyi ni mali yangu. Sema amen, amen. Na eneo hilo likawa sasa lazima Israeli aingie vitani. Mungu anakutambulisha, alafu Israeli inalazimu sasa aingie kwenye eneo la kushindana na roho zinazopingana na Mungu. Maana Mungu kashawatambua hawa ni wazaliwa wangu. Na kwenye eneo hilo Israeli itabidi sasa waanze kuingia kwenye migogoro. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wako Misri miaka 400 waliishi kama watumwa, waliishi kama watumwa. Lakini majira yalipofika Mungu akamuinua Musa. Alipomuinua Musa aende kwa Farao aseme tu, waachie watu hawa waende wakanitumikie na kunitolea sadaka. Farao aliposikia neno hilo ikawa kama sasa ndio anaamshwa ili Waisraeli walioko Misri watumike mara saba sijui mara ngapi, kazi ifanyike zaidi kuliko hapo mwanzo. Na hilo hali ikatokea, Mungu akalazimu sasa aipige Misri kwa namna nyingi kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Lakini mapigo yaliyokuwa yakiipiga Misri yalipelekea mahali Farao akaonyesha hali ya kusarenda. Na mimi kwa kuwa tuko kwenye dunia hii hii tunayekwenda kuisema, hatukosi kuzijua hila kwenye Waefeso 6. Hatukosi kuzijua zile hila za yule mwovu. Na mimi nataka uangalie mfano wa moja ya hila ambayo lazima tuishinde katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu fungua kitabu cha Kutoka sura ya 8. Lazima tuzijue, tuwe na ufahamu na tujue jinsi ya kushinda zile hila za yule mwovu. Hila ni mambo yanayofanana katika sura ya kweli au katika kitu tunachokitamani au unachokipenda, lakini ndani yake kunaweza kukawa na mtego. Sasa jinsi gani unaweza ukashinda vitu kama hivyo? Katika Kutoka sura ya 8 nataka umwangalie Farao anavyowaambia Israeli. Nataka umwangalie Farao anavyowaambia Israeli. Anawaambia hivi, baada ya kupigwa sana, baada ya kupigwa sana, sasa Farao kama anaonyesha ameamua kuwa mtu mzuri. Farao anajifanya amekuwa mtu mwema. Sura ya 8 mstari wa 28 anasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende. Mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani. Farao anaonyesha anasarenda, lakini anawaambia lugha nzuri nyingine, lakini hamtakwenda mbali. Haya, anawaambia tena, niombeeni. Farao amesarenda, lakini anaomba maombi, ila ameweka kaneno kadogo kamefichwa mle ndani, kadogo, hamtakwenda mbali. Unasikia hiyo lugha? Lugha nzuri sana. Nitawapa ruhusa mwende mukamchinjie Bwana Mungu wenu dhabihu jangwani. Mwambie mwenzako, ninakuelewa shetani hakuwezi. Mwambie mwenzako hakuwezi. Haleluya. Shetani haezi kukushinda. Mwambie mwenzako hakuwezi shetani. Ameficha neno zuri sana mle ndani ambalo sio rahisi kuligundua. Anamwambia haya, nawapa ruhusa mwende tena mukamfanyie Bwana Mungu wenu sadaka huko jangwani. Lakini anaongea hamtakwenda mbali. Lile kutokwenda mbali ni hila inatengenezeka pale. Alafu akaonyesha mimi I'm very friendly. Ninawapenda tena mniombee. Lugha nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Israeli hawakutakiwa kwenda kukaa jangwani. Sema amen, amen. Israeli hawakutakiwa kukaa karibu na Farao. Tunaelewana watu wa Mungu?
Israeli alitakiwa aende nchi ya ahadi. Amen. Lakini hila inasema msiende mbali. Nyie jamaa zangu ni rafiki zangu. Mkiwa mna tatizo lolote hapo jangwani, murudi hapa Misri, nitawasaidia. Huku Misri mnajua kuna kila kitu, hapo jangwani hakuna kila kitu. Kwa hiyo enendeni hapo jangwani mkamtumikie Bwana Mungu wenu na kutoa dhabihu. Msiende mbali. Bwana asifiwe. Na mimi nataka nikwambie hivi, hila lazima tuzijue. Sema kwa jina la Yesu, lazima nizijue hila zake. Hebu ongeza kwa sauti tena, lazima nizifahamu hila zake. Lazima niende mbali. Sema lazima niende mbali. Haitakiwi uwe katika eneo linaloweza kusababisha akili yako ifikirie tena Misri. Na mimi namshukuru Mungu, ilikuwa lazima wavuke bahari. Sema amina, amina. Lazima Israeli wavuke bahari, na tendo la kuvuka bahari litakapomalizika, bahari itakapofunga, hawataweza kurudi tena, maana bahari imefunga. Mungu hataki kuwa na ukaribu na ulimwengu uliokuwa umekushikilia katika kukutesa. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu ufanikiwe, uende mbali. Sema amen, amen. Hebu sema lazima niende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Zile hali za wewe kukuchelewesha ziko jangwani. Eneo la jangwani sio eneo zuri. Nimeona Waisraeli walipoenda jangwani, katika wale wote waliotoka Misri hakuna aliyeweza kuvuka jangwa, walikufa wote isipokuwa watu wawili tu, wawili peke yao. Imagine, wawili peke yao ndio waliweza kuingia katika nchi ya ahadi, lakini watu wengine wote pamoja na Musa na Haruni walifia jangwani. Sasa sio mpango wa Mungu tuingie tena jangwani. Hebu sema amen, amen. Nataka niangalie hilo neno tena. Hebu sema sio mpango wa Mungu niingie jangwani. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu jangwani ni eneo lenye ukame lisilo na uhai. Na eneo hilo sio maana yake halina uzima. Kwa sababu hiyo vifo vitakuwepo kwenye hilo eneo. Kwenye hilo eneo kutaingia majaribu. Bwana asifiwe sana. Sasa ili nisiingie jangwani, lazima nimpate Mwokozi. Sema amen, amen. Hebu sema lazima nimpate Mwokozi. Wenye sauti waseme amen. Hebu sema lazima nimpate Mwokozi. Eneo hilo lazima. Kwa nini nasema lazima? Ni kwa sababu Kristo aliandikiwa ya kwamba lazima Yesu lazima awe Mwokozi. Tunaelewana eh? Lazima Yesu awe Mwokozi. Na hilo eneo la kuwa Mwokozi, nisiingie jangwani. Nilishawahi kuongea mahali, sijui kama hapa nilishawahi kusema, wakati Musa anawapeleka Israeli Kanaani, walikufa wote jangwani. Lakini the moment Joshua mtumishi wa Musa alipoambiwa na Mungu, Musa amekufa, sasa wewe waingize Israeli katika nchi ya ahadi, akaambiwa tena uwarithishe nchi hiyo niliyowapia baba zao. Joshua hakulichukua tena kundi la Israeli akalizungusha jangwani. Joshua ni unabii wa Yesu. Sema amen, amen. Neno lio Joshua maana yake Yesu kwa Kiswahili. Yeye ni Mwokozi wa watu wake. Kwa hiyo anaingia sasa Joshua pamoja na Israeli katika nchi ya ahadi bila kupita jangwani. Sasa Yesu lazima aje asimame katika kutokea kwake, aonekane kama Joshua yule aliyekabidhiwa mkutano wa Israeli, wasipitishwe jangwani. Hebu sema jangwani nakataa, sio sehemu yangu. Anakuja sasa Yesu, anaandikiwa kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 4, Zakaria au Ezekieli sura ya 4, anaambiwa utachukua uovu wa hao watu muda wa siku 40, Walizoniacha hao watu kule jangwani. Israeli walimwacha Mungu siku 40 wapi? Siku 40 walipoenda kupeleleza nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Walipelelezi 12 walienda kutembelea ile nchi ya ahadi, warudishe ripoti kwa Musa, ile nchi ni ya namna gani? 12 walipoenda wakawaona majitu wana wa Anaki wako kwenye hiyo nchi, wakawaona viumbe vilivyo vikubwa vinatisha ile nchi. Wale Waisraeli 12 walio 10 wakaogopa ndani yao, wakajitamkia wao kama mapanzi na ya kwamba hawana uwezo wa kuishika ile nchi. Wale 10 wakaja kwa Waisraeli ndugu zao, wakaambia hatuwezi kuingia katika ile nchi, hakika wenyeji wa ile nchi ni wakubwa, ni wana wa Anaki wako humo, na sisi tulipojiona tukajiona kama mapanzi. Ile elimu walipoisema kwa Waisraeli ikawa ni hila kwa Waisraeli. Waliposikia wakaamini, na walipoamini kila mmoja alianza kuongea na Mungu akasema, hakika yangu hakuna mmoja katika kizazi hiki waliotoka Misri atakaiona nchi hiyo nzuri isipokuwa Joshua na Kalebu, maana wamenifuata kwa kila neno. Sasa wawili wakamwamini Mungu, wakawaambia Waisraeli, msiogope enyi Israeli, maana hao watu wenyeji wa hiyo nchi hawana kitu kwetu, sisi tutawachukua hiyo nchi na wao ni kama panzi na sisi tutawamaliza. Ile lugha waliozungumza Waisraeli milioni 2 wakapanda hasira, wakataka kuwapiga hao watu wawili mawe na kuwaua. Kwa nini mnataka kutudanganya? Tumejua kwamba wana wa Anaki wako kule. Wana wa Anaki maana yake ni viumbe vya rohoni. Anaki is a spiritual beings, ni viumbe vya rohoni vinavyoweza kuvaa bodi ya mwanadamu, vikaingia kwa mwanadamu vikazaliana. Sasa wakatokea watu wanaitwa Nefilimu au Wanefeli. Sijui kama Wanefeli wanajulikana. Hao Wanefeli kwa lugha nyingine wanaitwa majitu. Sasa Israeli wakawakuta hao watu humo na wakaogopa. Zile siku 40 walizozipeleleza, alafu wakawaambia makutano ya watu milioni 2, Israeli wote wakashindwa ndani yao, wakasema hatutaweza kuingia kwenye hiyo nchi. Mungu akasema hawa watu watakufia wote jangwani isipokuwa Joshua na Caleb. Sema amen, amen. Hao sasa katika huyo Joshua akapewa aingize Israeli. Yesu akaja sasa achukue uovu wa Israeli waliokwenda kupeleleza wakarudisha ripoti mbaya. Yesu akachukuliwa na akapelekwa nyikani, akapelekwa jangwani Ibilisi alipo, ili ajaribiwe. Majaribu aliyojaribiwa kule jangwani, akaambiwa na Zakaria, utachukua majaribu ya hao watu kwa kufanya maombi ya kufunga, au tuseme fasting. Atachukua fasting ya 40 days, 40 days, day and night, utakula na kila siku utakuwa ukifanya kuwa mwaka mmoja, siku moja kuwa mwaka mmoja. Kwa hiyo Yesu akachukua siku 40 za kila mwaka zilizokuwa miaka 40, ambayo Mungu aliichukua siku 40 kupeleleza nchi ya ahadi, wakafeli. Mungu akaigeuza kuwa siku moja kuwa mwaka, waende jangwani wafe. Kwa hiyo miaka 40 wakaenda jangwani, zile siku 40 walizotembelea kule, ndivyo maandiko yanavyosema, zile siku 40 zikaongezwa kuwa mwaka. Na Yesu akaambiwa hiyo miaka 40 utaichukua kama siku 40, hautakula, utafanya fasting kama Mwokozi. Kule jangwani, katika lile jangwa, Ibilisi alikuwa amekaa anangojea kama huyo ni mwana wa Mungu basi nione atakavyobadilisha mawe kuwa mkate. Yesu akashinda jaribu hilo. Sema amen, amen. Ili mimi na wewe tusipite kwenye jangwa la kufikiria fikiria tutakula nini, tutakunywa nini. Hilo jangwa halipo. Piga makofi, sema halipo. Kwa nini? Ameshachukua hiyo miaka 40, ameshaifanya kuwa 40 days, siku 40. Amejaribiwa yeye kwa ajili yangu ili mimi nisiende tena jangwani kujaribiwa. Hivyo sasa yeye kama Mwokozi, kama Joshua, siruhusiwi tena kurudi jangwani, ninatakiwa niingie Kanaani. Ndio zile Kanaani zikawa siku 3 alizochukua Joshua.
Baada ya kumwombolezea Musa siku tatu, siku ya kwanza akawaambia makuhani wajiandae, maana tunaenda kuvuka Jordan. Akafanya tohara kwa wale watoto wote waliozaliwa jangwani ambao hawakutoka Misri. Alipomaliza akawaambia makuhani, siku ya pili mtalibeba sanduku la Bwana wa majeshi, nanyi mtavuka mto wa Jordan, kisha Israeli watapita katika nchi kavu. Na wale makuhani waliposhika ile sanduku la agano wakakanyaga maji ya Jordan, maji ya Jordan yakasimama yakawa kama mlima, na Israeli wakaanza kupita. Siku ya tatu wakavuka wakaingia ng'ambo ya nchi ya ahadi. Na ndivyo alivyofanya Yesu, akaingia Goligota, alafu siku ya pili ya tatu akamaliza, akafufuka kutoka kwa wafu. Kuanzia hapo tumeshapata ushindi wa kila aliyoko hapa. Hatapita kwenye maisha ya kuteswa tena, hatapita kwenye maisha ya jangwa tena, hatapita kwenye maisha ya umaskini tena, hatapita kwenye maisha ya kuonewa na uchawi tena. Piga kelele, sema sina jangwa. Ndugu zangu, kila andiko la Agano la Kale haliruhusiwi kuhubiriwa pasipo Agano Jipya. Likiwa utalisoma kwa lolote, lazima ulimtafute Mwokozi, lazima umpatie Yesu mahali kwenye hilo andiko, amefulfill wapi? Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Maisha yote ya Yesu aliyoishi duniani ni unabii wa Agano la Kale aliyotimiza kwa ajili yangu na wewe. Sasa mimi sina jangwa chini ya jua hapa. Lazima niishi duniani kwa mafanikio, lazima niishi duniani kwa utawala. Siruhusiwi kutawaliwa, iwe ni roho za mizimu, iwe ni roho za uchawi, iwe ni roho za laana, iwe ni roho za watu wanaonitupia, iwe ni roho za kutegewa, iwe ni aina yoyote ya ugonjwa. Siruhusiwi tena kupita. Ninatakiwa niingie ndani ya ufalme. Anasema Yesu, tafuteni kwanza na nini? Na hayo yote. Tukishaingia kwenye huo ufalme, tayari vitu vyote vinaingia ndani ya maisha yako katika mfumo uliokwisha fanyiwa kazi, sio kwenye mfumo wa kuonewa. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa mfano, mimi na wewe hatujaandikiwa kula kwa jasho. Neno kula kwa jasho ni eneo lililokuwa limeingia maangaisho, masumbufu, taabu, ili upate lazima usote. Sasa lile eneo watu wengi wanalichukulia kama ni eneo la kawaida, msoto, lazima usote. No. Nakataa, kwa sababu kuna wanaomtumikia shetani kwenye ulimwengu wao hawasoti. Kwa nini wewe usote unayemtumikia Mungu? Na Biblia inasema msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini au mtavaa nini. Maana mambo hayo watu wa mataifa huyasumbukia, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu anasema kama ninyi mlio waovu mnaweza mkawafanyia watoto wenu vipawa vyema mkawapa, je, si zaidi sana Baba yenu kuwapatia mema wale wanaomuomba? Mungu hawezi kukuwekea mabaya ili uumie akukomaze kiroho. Hayupo hapo. Mungu hawezi. Geukia jirani yako mwambie Mungu anakupenda. Hawezi kukuletea nyoka akakae na wewe akutunze. Haiwezekani. Haiwezekani. Hawezi kunipa mimi maisha yangu ibilisi. Ibilisi anipige. No, hawezi nipiga. Yesu alichukua hayo mapigo yangu. Sema amina, amina. Kwenye eneo lako la kiroho lazima uwe na ufahamu, uwe hodari. Ukishakuwa hodari utakuwa umevalishwa sasa uwezo wa kuweza kujua huyu anataka kunidanganya kwenye eneo lipi. Maana shetani hana uwezo wa fighting, hana uwezo wa vita, ana uwezo wa uongo. Tunaelewana watu wa Mungu? Ana uwezo wa uongo, anatafuta mahali weakness yako kwenye kuelewa, anaingiza elimu. Akishakupata kwenye elimu, unaanza kuimba majaribu ni sehemu ya maisha, Bwana asifiwe. Ukishasema hivyo, shetani anasema nimepata mlango. Tunaelewana watu wa Mungu? Nimepata. Na akipata mlango ni kwenye eneo la wewe umekiri, umeshakamatwa kwa maneno ya kinywa chako, maana umetegwa na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ukishasema oh, lazima usote duniani, yani umeshatengeneza mfumo maishani mwako, utasota. Naeleweka lugha?
Lakini ukishasema sipitii mateso kwa jina la Yesu, nimeshatolewa katika mateso, sintarudi Misri, sintaingia jangwani. Nataka nikwambie hivi, huo ulimwengu unabadilishwa. Kwenye Mithali 18:20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Anaendelea sema mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Yesu anasema kila neno lisilo na maana, kila neno utakalolitamka katika kinywa chako utalitolea hesabu. Mahali pengine anasema kila neno utakalolisema litakuhesabia haki au litakuhukumu. Sasa unatakiwa uwe mwelewa hapa. Sema amen, amen. Kwa mfano, usikubali kuimba nyimbo za watu wanazoziimba zingine zinaashiria mateso. Usikubali kuziimba hizo nyimbo wala kuzisikiliza, kwa sababu ni anachukua mateso yake anayaimba huyo mtu, na wewe unataka kuingia kwenye mateso ya huyo mtu uimbe kama yeye, utakuwa unapelekea roho ya mateso ianze kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nina ufahamu. Sema mimi ni hodari katika maandiko, sintadanganywa katika jina la Yesu. Hebu ongeza sauti, sema mimi ni mshindi ndani yake Kristo, hakuna atakayeshindana na mimi. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye eneo la ushindi, Yesu Mungu aliwaambia Israeli mara nyingi mno, aliwaambia many many times kwamba niko pamoja na ninyi, nitawapigania, mimi nitawapigania, mimi ni Bwana wa vita, nitawapigania. Lakini Israeli walifeli kwenye hilo eneo, wakajiona wao mbele ya Wakanaani. Na katika hilo eneo Waamaleki wakapata nguvu, wana wa Esau wakapata nguvu, na hata wana wa Lutu wakapata nguvu. Esau aliweza kuzaa watoto. Mmoja katika watoto waliopatikana kwenye viuno vya Esau, ambao ni yule aliye ndugu ya Yakobo, katika vizazi vyake vilienda kukutana na generation nyingine, vikazaliwa vizazi vinavyoitwa Amaleki. Na Mungu akasema hao Amaleki ni kuwakatilia mbali kila mmoja katika hao vizazi vya Amaleki. Lakini Sauli mfalme akapata kujidanganya, akawaua wote, akamchukua mfalme wa Amaleki, akamchukua na kumleta Yerusalemu kama mateka. Mungu akakasirika. Kwa njia hiyo Mungu akasema Sauli nimemkataa kabisa. Mungu anataka usibakize neno lolote katika ufahamu wako linalotoka kwa yule mwovu, lazima uliangamize katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Nataka uingie kwenye nchi ya kwako ya baraka yako. Ingia kwenye utawala pasipo katika eneo la kuingia hapa pakapeleka chachu moyoni ukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kuna eneo ambalo Joshua, Musa aliambiwa mmoja atafukuza 10, lakini Joshua akaambiwa na Mungu, wewe sio wa kufukuza 10. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafukuza 10,000. Huo ndio upako tulionao katika kanisa leo, wa kufukuza. Maana yake utakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, nguvu katika ulimwengu wa roho zitakazoweza kushinda malango ya kuzimu, hata wakija kwa jeshi la 10,000 kinyume na wewe hawatakuweza. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sema na mimi ninazo nguvu za kushinda malango ya kuzimu, hata wakija kama 10,000 hawataniweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Katika huu ulimwengu, ndugu zangu, niliwaambia jana, tunafanya vita juu ya ulimwengu unaoitwa wa kifalme ambao unamilikiwa na Lusiferi kama kiongozi mkuu au shetani, na chini ya hao kuna viumbe vingine vya rohoni, navyo viko more advanced katika udanganyifu, wanauelewa mkubwa sana katika lugha za kidunia, wanaweza wakafanya chochote na wakaandaa kila Mbinu za kuweza kukupata wakushinde. Ila nataka nikwambie, hata wakifanya hivyo, katika Kristo Yesu tuna kitu ambacho nataka uondoke nacho leo. Sisi ni washindi katika jina la Yesu. Hebu ingia pamoja na mimi Luka sura ya 10. Luka 10. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Naanza mstari wa 17, 18 na 19. Viumbe vya rohoni vina nguvu, wako so powerful na wanaelewa mbinu nyingi. Wanaweza wakachukua vumbi wakalipuliza ukapata mateso katika mwili. Wanaweza wakachukua majani ya mti wakazungumzia majani ukapata shida katika maisha yako. Wanaweza wakachukua chochote wakakizungumzia chochote wanachotaka. Lakini nataka nikwambie hivi, wafanye lolote katika mstari huu, hakuna kitu kitakachokudhuru tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu fungua na mimi mstari wa 17, lakini kabla 17 andika sura ya 9 mstari wa kwanza. Sura ya 9, Luka 9 mstari wa kwanza. Anasema akawaita tena shara, akawapa uwezo. Neno lile akawapa uwezo na mamlaka. Sema amen. Hebu sema amen. Anasema akawapa uwezo na mamlaka. Anasema juu ya pepo wote. Chukua hiyo lugha. Akatupa uwezo juu ya viumbe vya rohoni. Maana yake akatupa uwezo dhidi ya adui yako mkuu Ibilisi, au viumbe vingine vinaitwa Anaki, Ananaki kwa lugha nyingine. Leviathani ni moja katika viumbe vya rohoni. Leviathani, wako wengine wengi, lakini hawa ni magiant wa rohoni, wana uwezo wa kufanya uharibifu mkubwa duniani. Lakini Mungu ametupa sasa uwezo. Hebu sema amen. Nataka nikuangalie hivi usoni. Umepewa uwezo, sema amen. Nataka nione watu wanaosema amen. Nasema umepewa uwezo. Naongeza tena kelele, nataka iwe zaidi. Nimeona umepewa uwezo. Okay, rudia tena. Naona umepewa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Okay, hii ni kusema nini? Pepo wapo aina zote. Hapo ametamka pepo wote wa aina zote za Waefeso 6. Jeshi la pepo wabaya, wenye mamlaka, wakuu wa giza hili na falme zote za giza. Mungu amekupa wewe uwezo. Uwezo kwa wapi? Kwenye neno lake na kwenye roho wake. Sema amen, amen. Uwezo amekupa kwenye neno lake na kwenye roho wake. Sasa hapa wanafunzi wamepewa na wakaambiwa na kuponya maradhi, na kuponya maradhi. Maradhi, kuna lugha nyingi neno maradhi kwa Kiyahudi. Lugha maradhi ni elimu kubwa, sio kama tu eneo moja la ugonjwa wa kwenda hospitali. Kuna ugonjwa mwingine sio wa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa mengine hospitalini hawawezi kuyajua. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Kuna magonjwa ya wewe kuzubaa, yani hujui kitu cha kufanya, unafikiria. Mwambie mwenzako, umefikiria tangu lini? Mbona hufanyi chochote? Yani unafika uzeeni huna chochote ulichokifanya duniani. Huo ni ugonjwa ambaye dokta yoyote hawezi akakupa dawa. Haiko kwenye vitabu vya madokta duniani. Hizo ni falme zinafanya kazi kukupelekea wewe kuridhishwa, kukubaliana na maisha, Mimi kwetu Bwana tumezaliwa tuna madhabahu za kishetani kule, tumetamkiwa laana, kwa hiyo ndio maana nasota. Unarizika hapo, unasema ndio maana napitia. Unaambiwa vumilia hapo, usitoke hapo, maana ndivyo ulivyoandikiwa. Na unamshukuru Mungu, Bwana asifiwe, Mungu amenitendea muujiza kwa kweli. Nimekuwa nikitafuta nyumba ya kupanga ya gharama ya chini, nimepata jana, haleluya. Yani unarizika hapo. Yaani huruhusiwi kufikiria kujenga nyumba duniani, huruhusiwi. Huo ugonjwa haupo hospitali. Huwezi kwenda kumwambia dokta, naomba uniangalie ugonjwa wangu, nataka nijenge nyumba nimeshindwa. Dokta atakwambia tafadhali nenda kwa mchungaji akakuombee, maana hiyo haipo hospitali. Naeleweka hii lugha eh? Kuna magonjwa mengine sio magonjwa kwa sababu ni magonjwa ya dunia hii. Kuna magonjwa kila paracetamol unalala usingizi na hauwezi pata maumivu tena. Hiyo sizungumzii hiyo, wala Yesu hazungumzii hiyo. Lakini kuna magonjwa hata hiyo dawa ya hospitali wanaposema ni kweli tumegundua kuna ugonjwa huu, lakini hiyo dawa inakataa. Yesu anazungumza, huo ni ufalme unaofanya kazi. Naeleweka hii lugha eh? Akisema ponyeni, anamaanisha kuna utawala wa hapo unao produce hayo magonjwa. Huo utawala ukiondolewa, ugonjwa unaondoka. Naeleweka watu wa Mungu eh? Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niongee vipi, lakini kuna mama amenipa ushuhuda, sisemi, amenipa ushuhuda jana. Alisema ameteseka kwa kutokwa na damu mdomoni kwa muda mrefu, mpaka ikafika mahali wakasema damu inaisha mwilini, sijui kwa muda gani. Akasema nilipokuja mwaka jana nilionana naye ofisini hapa kwa mchungaji na nikamwombea. Anasema mimi kama watu wengi nakutana nao si rahisi kukumbuka. Sema ukaniambia hautarudi huo ugonjwa tena. Anasema ule ugonjwa uliisha tangu siku ile. Sasa kuna ugonjwa unatesekea hospitali. Mchukulie yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Tunaelewana eh? Biblia inasema akagharamiwa mali zake zote alizokuwa nazo kwa mikono ya matabibu wengi, kusifae kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ule sio ugonjwa kama ugonjwa, ndugu zangu. Ule ni ufalme. Naeleweka hii lugha eh? Sema amen, amen. Huo ni ufalme. Ile hali unazaliwa, wazazi wako hawajawahi kufanikiwa, wewe nawe una feli mitihani, umefeli mpaka umefika mahali la saba kulimaliza ilikuwa ni kazi kweli. Kama kufika form 4 ilikuwa ni kazi. Yaani mpaka unamaliza form 4 unamshukuru Mungu, unatoa na sadaka, kweli nimemaliza form 4, Bwana asifiwe. Lakini huwezi kuendelea zaidi ya hapo. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kuna eneo ambalo unafika mpaka chuo kikuu kweli umemaliza, lakini kupata sio kazi, kupata kibarua. Yaani sio kazi, sio ajira, kibarua tu. Na unavyo vyeti vyako vya degree na master unayo, hupati. Hiyo sasa ndugu zangu, si kwamba haujapata kazi, kuna ufalme uko hapo. Naeleweka watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Huo si kukosa kazi, ni ugonjwa mwingine, ni ugonjwa, ni maradhi hayo yenye utawala. Bwana asifiwe sana. Kama naeleweka sema amen, amen. Sasa hao wanaotawala ndio wanaotakiwa sasa wakujue wewe ni nani. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Maana sasa wewe kila siku unasema sina, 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 sina. Sio kwamba hauna, ni kwa sababu kuna kingdom nyingine wanamiliki maisha yako ya kiuchumi, lakini wewe huwezi ukapata maisha. Iko kingdom nyingine inakaa juu ya watu, huwezi ukaoa au ukaolewa. Uoi, uoi, nakwambia uoi kabisa. Na wengine wenyewe ni mashahidi, mnaambiwa tu tuone kama ataoa, na kweli uoi. Si iko hivyo jamani? Mjasikia watu wanasema tuone kama atazaa. Eh? Yaani kuna mtu anatamka tena wa ajabu ajabu tu, tuone kama atafanikiwa. Na kweli hufanikiwi. Na ile sio kwa sababu ni yule mtu ametamka, lakini ufalme ulioko ndani ya mtu unaenda ndani yako kunyang'anya haki yako. Kwa hiyo unaishi kumbe una maradhi.
Bwana asifiwe sana. Sasa hayo maisha ya utawala huo, ndio maana Yesu aliorodhesha ponyeni. Amen. Anaorodhesha kuna eneo lako la kimaisha, lakini hauwezi ukalifurahia duniani. Huwezi. Huwezi kabisa. Na mimi nataka niseme kwenye hilo eneo, sura ya 10 ya Luka, twende tuisome hapo mstari wa 17 tuone sasa. Haleluya. Sema amen, amen. Kamuda kameenda katibu. Kamuda kameenda. Kamuda kasaa moja kameisha. Hii saa inaenda. Kumbe saa ni kitu kidogo sana. Kana niuzi akakasaa. Kameishaje haraka hivi? Sura ya 10 mstari wa 17. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Hebu sema kwa furaha. Ongeza kelele, furaha. Hii ni alama, yani hii furaha haijawahi kuwepo kwa mwanadamu. Ndugu zangu, hii sio furaha ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu hatujawahi kuwa na uwezo wa kuzungumza pepo watutii. Sasa wanasema hapa, wakisema, waliporudi kwa furaha, wakisema Bwana, Bwana, hata pepo wanatutii. Ndugu zangu, usifanye mchezo na hiyo. Na mimi nataka iwe hivi, kila pepo wa aina yoyote, tafadhali usiangalie ka ugonjwa ka kawaida, twende more, twende zaidi. Sema amen, amen. Mtoto wako hataki kazi, mtoto wako mlevi mpaka amepindukia, mtoto wako amekaa haeleweki eleweki, usiseme ni kawaida. No, kuna kingdom pale, kuna ufalme una dominate eneo. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Niliongea hapa Moravia, nilienda hapo Kajiado, Kenya. Kajiado ni kilomita kama 100 kutoka Namanga kwenda Nairobi. Ni eneo la Wamasai, ni Masai area. Ardhi yao ni kubwa mno, lakini wamekuja wahamiaji, percentage kubwa ya wahamiaji wa Somali, na wakaanza kununua maeneo kwa Wamasai, na wanatoa pesa nzuri kabisa. Na Masai akichukua ile pesa hivi, anaenda kujaribu kusema ngoja, ngoja niongeze ng'ombe. Anaenda kununua labda ng'ombe 100, anajua amepata ng'ombe, lakini hazichukui mwaka, zimekufa. Anashindwa kuelewa mbona zinakufa ovyo, ng'ombe zinaanguka, ng'ombe zinateseka, ugonjwa inaua. Mchungaji, ombea ng'ombe zinakufa. Shida sio ng'ombe, kuna kingdom imekuja hapo, ina dominate eneo, na wewe huna power ya kuweza kuwashinda hao. Wewe umesema nimeuza kitu changu, nimepata mtaji, ngoja nikaanze biashara. Kumbe unapoenda kuanza biashara, yule aliyekuja akafanya biashara na wewe akakupa pesa, ana kingdom, ana power zaidi ya wewe. Nina kijana mmoja nakaa naye pale katika eneo langu la nyumbani. Ni Mkristo wa hapo kwetu tunapokaa. Anaitwa Gabrieli. Akaamua kuuza eneo lake milioni 40 kwa Mkalasinga. Kalasinga amekuja, nikamwambia Gabrieli, kabla hujauza, kabla hujachukua hiyo pesa ufanye kitu yoyote, usisaini karatasi mpaka umeombea hiyo pesa. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Iombee. Sasa kwa kawaida wanaleta kiongozi wa kijiji na nani, wamekaa pale. Kalasinga amekuja na gari na vijana wake wawili. Sasa sisi tunataka tumalizane, tuandike pesa yenu hii hapa. Gabrieli akasema sawa, kabla mwenyekiti hatujasaini hii pesa nataka niombe. Kalasinga akasema sitaki mambo ya maombi, mimi nataka tupeane pesa niondoke. Akasema naombea. Ile kushika pesa kuombea hazikuwa pesa, ni makaratasi tupu. Kalasinga alipigwa kidogo awawe. Nina muhindi mmoja Mgoa, alikuja kwenye mkutano wangu. Ameuza eneo, kauza eneo lake, kachukua pesa kapeleka nyumbani. Ni magoa wenye walikuwa na ardhi kubwa Arusha. Wale Goa, si mnajua maana Goa? Ni Wahindi. Ni Muhindi lakini ni Wakristo. Naeleweka watu wa Mungu eh? Ni magoa, wengi ni Makatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Kaja kaniambia, mtumishi niombee. Nikasema shida ni nini? Akasema nimeuza eneo Zaidi ya milioni 200 nimeweka pesa nyumbani. Ndani ya nyumba yangu hakunaga bomba ya maji inayopita kwenye dari. Anasema pakatokea maji ndani ya dari, yakaingia yakawa mafuriko makubwa, yakachukua pesa. Sina hata shilingi sahihi na nimeshauza eneo. Kuna watu wana kingdom, wanafanya kazi na ufalme. Anakuja dukani kwako, anakuambia naomba chenchi. Unachukua tu chenchi unampa, pesa zinaanza kupotea. Wameshawahi kazini kwako. Lakini Mungu amesema amewapa mamlaka. Yesu ametupa ushindi. Sema amen, amen. Hautapita jangwani kwa jina la Yesu. Hautakaa karibu na hivyo viumbe kwa jina la Yesu. Hawatakwenda kukukaribia kwa jina la Yesu. Sema na mimi amen. Sijui kama naeleweka hii lugha yangu. Sijui kama naeleweka. Nikaenda Kajiado. Nikasema, okay, hoteli mbona hamna nzuri za Wakristo? Why? Kwa nini Wakristo hamna hoteli? Yaani nikisikia mahali Wakristo wanakaa wanakunywa chai ni kwenye hoteli za Wasomali zote. Lakini Mkristo hana restaurant, hakuna Mkristo. Na makanisa yamejaa, utafikiri shule za msingi. Makanisa yamejaa, lakini biashara gani kubwa ya Mkristo? Hamna. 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 Biashara ya Mkristo hamna nzuri inayostawi. Majamaa wale ndio wamekaa hapo, maduka yao ndio yamestawi, ni masupermarket makubwa, ni mahardware makubwa, wamejenga magorofa, mahoteli, wanachukua pesa za ule mji. Wamasai wameshauza maeneo, wameondoka katikati ya mji. Wakija mjini wanaenda kwenye maduka ya hawa, wanaenda kwenye mahoteli yao, wanakunywa na chai na chakula huko, lakini wao hawana. Mmoja Masai anaitwa Pastor Tima akanambia, naomba ufanye mkutano unifungulie kanisa hapa. Na leo wamenipigia simu, wananiambia siku ya wiki ijayo watakuja nyumbani kwangu timu ya Wamasai kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kushukuru kuna kazi ambayo Mungu amewafanyia tangu nimekwenda pale. Biblia inasema hivi, usiku huo nikahubiri, nikasema kuna ulimwengu umedominate area, unamiliki eneo, na Wakristo wa eneo hili wameenda chini kimaisha. Na kuanzia leo kila huo ufalme uliokuja kwenye huu mji kwa kupitia nguvu za kipepo na ukadominate eneo, kuanzia leo ninasimama katika eneo hili, ninatangaza kuanzia kuhani wa huyo aliyekuwa kiongozi wa hao waliokuja kudominate, kuanzia leo hataishi tena. Huyo kuhani wa hao watu hataishi. Na wale wote wanaotumia uchawi hawaruhusiwi kubaki kwenye mji kuanzia leo. Naongea kwenye mkutano, utafikiri natania. Usiku huo huo wakafa hawa viongozi wakubwa wa hawa Somali. Na usiku huo huo kila Msomali akawa anasikilizishwa sauti, ukibaki mpaka asubuhi hapa utakufa. Na wakazika makuhani hao usiku huo huo. Na usiku huo huo wakaambiwa, hizi nyumba zenu title deed zote msipeleke kuuzwa tena kwa bei ya chini. Nawaambia kweli mbele ya Mungu, nimesimama ndani ya hii madhabahu. Title deed za nyumba zilizojengwa zikakusanywa, kila Msomali alipelekwa kwa kiongozi anaitwa chief. Chief ni mwenyekiti wa kata, anaitwa mtendaji wa kata. Akapelekewa title za nyumba za Wasomali karibia zote. Mpaka saa moja hakuna gari la abiria lililobaki pale Kajiado. Magari yalikuwa yameshaisha yote, yameenda Nairobi. Wasomali wameondoka wote. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukigundua Mungu amekupa uwezo, na hii sio nguvu ya binadamu, ni nguvu ya jina lake. Sema amen, amen. Ni nguvu ya yeye mwenyewe Mwokozi. Anapokaa ndani yako, hakutakuwepo na adui atakaye dominate eneo lako. Hakuna adui atakayeshikilia uchumi wako, hakuna atakayeshikilia watoto wako, hakuna atakayeshikilia ndoa yako, hakuna atakayesababisha magonjwa. Piga kelele, sema amen. Issue ni kwa sababu hatujawa hodari katika kujua mambo haya ya Kristo alichokupa wewe. Wewe ni nani? Umebaki kuwa Mkristo unayetafuta maombi na maombezi maisha yako yote. Hutaki kujua. Hilo ndio tatizo. Na Wakristo wamekuwa wateja, ndugu zangu. Yaani leo hii unaweza kaja nabii akatoka hapa akauza chumvi, sisi wote hapa tukang'ang'ania chumvi ya nabii. Ndugu yangu, chumvi ni kitu cha kawaida tu, ukiweka kwenye chakula inakuwa tamu, lakini haijawahi kuitwa chumvi ni ukombozi wako. Biblia inasema hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu ya mwana kondoo isiyokuwa na hila. Hebu piga makofi, sema amen, amen. Sasa usije ukaingia kwenye eneo la hao. Mimi nawaambia hivi, nawaeleza ukweli. Ukabeba na maji yao ukasema haya maji yana upako. Nakwambia hivi, umalizi miaka yako duniani utakuta umedrop. Utafanikiwa kwa siku chache lakini hautadumu. Nawaambia ukweli. Mpende msipende, mimi ni mhubiri na hao watu nawafahamu wote wauza maji huko juu huko. Hamponi. Mmepewa jina na wanafunzi wanarudi kwa furaha. Bwana, pepo ametutii kwa jina lako, sio kwa maji. Sema amen, amen. Na mimi nataka kila aliyechukua maji yoyote, chumvi yoyote, handkerchief ya mtu unatembea nayo mfukoni, hiyo haitakusaidia leo, na tutaweka mkono kwenye moyo. Mungu tusamee, kuanzia leo hatutatemea vitu hivyo, tutatembea na jina lako na neno lako basi. Nawaambia hivyo maana mimi mwenyewe ni mhubiri na wamenitishia, wewe unatuharibia biashara. Naambia biashara itakufa tu, hamnifanyi lolote, itaisha. Wewe hujawahi kupata vitisho na wahubiri? Wahubiri wana vitisho vikubwa. Wanaweza kukwambia nimekasha kuchimbia kaburi, tutakuzika wiki hii. Naambia ala, kuzikwa? Mimi sio kuzikwa, nilishakufa. Hapa nimefufuka na Kristo, sijui nitakufa mara ya ngapi. Mimi ni hai ndani ya Kristo, huwezi niua tena. Piga kelele, sema hakuna wa kunichimbia shimo. Ongeza kelele, sema hakuna wa kuninyang'anya haki. Ndugu zangu, Ukristo usiwe ni biashara. Ukristo is a new life in Christ. Ni maisha ndani ya Kristo yenye haki. Sio maisha yenye kuwa Mkristo lakini huna haki, ni yenye haki ya afya. Hebu piga kelele, sema haki ya maisha. Ongeza sauti, sema haki yangu hainyang'anywi. Ongeza tena kwa sauti, haki yangu haipotei. Haleluya. Ni vigumu wengine kuelewa, watasema ndio na mimi nimetumia nikapona. Subiri, utakuja kugundua haya mambo baadaye. Ndio maana walikuja wengine wakasema ulete na manywele ya huku, na watu wanapeleka Dar es Salaam manywele ya huku. Mlikuwa mnamwona kwenye TV. Mtu anakuangua huku kabisa anapeleka. Yaani kweli na akili yako unatakiwa ukombolewe na nywele za huku. Na wamama ndio wanapeleka. Sasa sijui unapeleka. Umemwambia mume wako unapeleka nywele za huku kwa nani? Oh my God. Hebu sema sitapita jangwani kwa habari ya chakula au mavazi au maisha ya kila siku. Nimeshaondolewa katika utumwa. Niko huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Ninalazimu kula kwa raha kila leo kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mtu asikudanganye. Ninaona. Ninaona. Mwambie mwenzako kama umuoni Yesu, hicho unachokiona uongo. Mimi ni Mkristo, unaona nini? Jamani, nyinyi hamjakutana na manabii. Manabii anavua viatu hivi, atembei na viatu tena. Nakwambia nimeona viatu vyako vimechukuliwa. Naona amini kweli vimechukuliwa. Njoo kwa Absalom. Mimi nasema hivi, umepewa mamlaka, sema amen amen. Umepewa uwezo, piga makofi, sema ninao uwezo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema ninao uwezo. Ngoja nikwambie, nakueleza kama ukinielewa hii lugha, kama ukinielewa hii lugha na ukawa ulishawahi kunyang'anywa haki yako kwa kiumbe chochote, chochote, labda si mafuta haya, chochote, yule aliyekunyang'anya atakwenda kujutia kuanzia leo. Sio lazima nikuwekee mkono. Maombi yanayotokea hapa na neno nalolisema yameshaingia kwenye ulimwengu wako wa roho. Yoyote aliyegusa, hata kama amegusa shilingi 10 yako akakuzuia usifanikiwe, atajutia leo. Inawezekana, hata inawezekana ni ndugu yako wa kuzaliwa, lakini atajutia. Kwa kuwa wewe sio mali ya mtu. Biblia inasema ninyi ni mali yake, aliwanunua ninyi kwa thamani.
Sema amen, amen. Anayekugusa wewe anigusa mimi, Mungu anasema. Mimi sitaki nionee huruma kiumbe kinachotaka kukumaliza. Wale wa Somali waliondoka na waliacha title deed. Saa moja ninafuatwa na mchungaji Tima. Bishop Tima ananifuata, ananiambia nimepigiwa simu twende kwa chief. Kuna matatizo yametokea. Nimesikia kuna kazi imetokea, kitu kikubwa kimepatikana kwa Wasomali leo. Twende. Tukadrive gari kwenda kwa chief. Tukamkuta chief yuko nje ya boma lake, amekaa nje anakunywa chai, ameweka meza na mafaili ya title za nyumba ziko juu ya meza zaidi ya 100. Na mimi nataka nikwambie hivi, kama kuna mtu anajenga kwa jina lako, hiyo nyumba ataiachia kuanzia leo. Kama kuna mtu amejenga kwa ajili ya watoto wako, watoto wako wanatembea barabarani wameinamisha kichwa hivi, hawapati kazi, na kuna mtu ameshika nguvu ya watoto wako, ataiachilia leo hiyo, na hiyo kazi itaachiliwa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Ngoja niwaambie, tunalo jina lililopita majina kwa vitu vya mbinguni, kwa vitu vya duniani na kwa vitu vya chini ya nchi. Na kwa jina hilo kila goti, mimi sijali, litapigwa hata kama ni la baba mdogo. Kama ameamua kukutesa wewe ili yeye aishi vizuri, baba mdogo naye atajua yupo Mungu anayetembea na waliobarikiwa katika Yesu Kristo. Sema amen. Najua haupendi mambo mengine kuyaweza kuyasema, lakini ninyi wote hapa kuna mahali mmekamatika katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu anatembea anajua bila wewe asingefika hapo. Ngoja niwaambie, sio kwenye mafuta haya. Haleluya. Sema amen, amen. Kama hujawahi kupata mtoto, kuanzia leo utazaa mtoto. Kama hujapata ndoa, kuanzia leo utapata ndoa. Kwa kuwa tunao uwezo kwenye hizo falme, hizo falme zilizoorodheshwa katika ulimwengu wa roho. Wengine wanadominate akili yako, wengine wanadominate ndoa. Unatembea mzuri, umeumbwa vizuri na hujawahi kuambiwa I love you. Hiyo si shida hiyo. Yaani kila mtu anayekuangalia tu anakuambia kwa mbali ubarikiwe, lakini I love you hujawahi kusikia. Na aliyekuambia I love you kumbe anakutapeli, anakuachia na mtoto, alafu anaondoka. Hello. Nimemsikia mama mmoja kwenye television anasema, nimekuja hapa naomba mnisaidie mchango, mtoto wangu afanyiwe upasuaji, na nimemleta mtoto kwa babake, baba akamkimbia mtoto. Unafikiri anamkimbia kwa sababu ni sio baba, ni baba. Na sio kwamba anaogopa majukumu. Inawezekana baba mwenyewe ametoa mtoto. Mtoto ateseke. Wapo aina hiyo. Nimeona kwa watu wengi, wazazi wanatoa watoto, wanaua wengine kabisa. Na maandiko yanasema wengine wametolea hata watoto wao kwa Moleki, wamewatoa sacrifice. Mimi nataka nikwambie hivi, kama umeokoka katika huu ukumbi wangu ninaosimama hapa na unamwamini Yesu kwa moyo wako wote, kila kilicho cha kwako kilichochukuliwa kitarudi katika jina la Yesu. Kila kilicho cha kwako kilichopotea kitarudi kwa jina. Ongeza sauti, kwa jina. Twende kwenye mstari wa 18. Luka 10. Naomba nimalizie jamani, muda wangu umeenda. Sikupenda niwapeleke mpaka hapa. Lakini katibu, kwa nini muda unaenda haraka? Akawaambia, hebu sema amen. Akawaambia nini? Yesu anawaambia wanafunzi yake, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ametoka, hayupo juu, ameanguka chini. Sema amen, amen. Nataka tumuone Mungu anachosema kwa ajili yako. Hayupo hapa. Sana anaitwa mfalme wa anga, mkuu wa anga, lakini Yesu anasema hivi, kwako uliomwamini hayuko hapa, yuko chini. Na akianguka manake ufalme umeanguka wa kwake. Sema ufalme wake umeanguka. Sema kwa jina la Yesu, yoyote anayetumia nguvu za giza kwa kuniharibia njia zangu za maisha, ufalme wake umeanguka. Ufalme wa Lusifa umeanguka. Ufalme wa Ananaki umeanguka kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na anasema Yesu hivi, kama umeme, kama umeme, sio tu kwa utaratibu au uko pale juu. Haleluya. Sema umeangukia, umeenda wapi?
Mstari wa 19 unamalizia. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, huyo shetani, na nge, na hao jamaa wa taipu yake, hao wote, na nguvu zote za yule adui, zote za yule adui. Nimewapa mamlaka, amri ya kukanyaga, na hilo eneo ameliweka katika ufahamu wako, katika elimu na fundisho la Kristo. Unapolijua fundisho la Kristo, kila ufalme uliokuwa wa giza unaangushiwa chini, hautaweza kuinuka tena chini ya nyayo zako. Sema amen, amen. Anamalizia Yesu, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Amna. Sema hakuna. Naongea kama Mkristo aliyemjua Yesu. Nani anamjua Yesu hapa? Hebu sema ninaamini maandiko. Nyanyua mkono, sema najua maandiko. Nisema ninalijua jina lake. Najua nguvu ya neno lake. Ninaliamini neno. Kuanzia leo ameanguka chini. Hana nguvu tena ya kuinuka. Kwa gharama yoyote haizi kunigusa tena. Kwa damu yoyote, kwa sadaka zozote, kwa aina yoyote ya miungu, hawataweza kunigusa tena. Hawainuki kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimepanda juu yao kwa kuwakanyaga. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia makofi mazuri Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu, hawataniweza tena. Ndugu zangu, nataka utoke hapa na elimu ya mstari wa 17. Wakaenda kwa Yesu kwa furaha. Nataka kinywa chenye furaha na moyo unaobubujika furaha. Una mtu atakayeshindana na wewe tena. Kwa nini? Sipo jangwani. Sema amen, amen. Sintapita jangwani. Misri sintarudi tena. Utumwa sintauona tena. Na sifi kijana. Piga kelele, sema sifi kijana. Hii maisha ya kusema oh, unajua Mungu amempenda zaidi, hamna. Kuna cha Mungu amempenda zaidi afu amekufa. Amempenda zaidi aone mvi. Sema kwa sauti, aone mvi. Una mvi alafu umependwa zaidi wapi? Tunamsingizia Mungu tu. Tunamsingizia Mungu. Mungu amempenda zaidi. Na jamaa hajaoa alafu Mungu amempenda zaidi. Ah, wapi? Katibu anacheka. Wewe unawezaje ukasema umependwa zaidi na umekufa? Na wazazi wako wanalia. Wamekukosa, umependwaje? Hamna. Biblia inasema hapata kuwepo na mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Alafu leo Mungu amempenda zaidi, mtoto amekufa akiwa na miaka 100. Biblia inasema mtoto wa kwenu atatakiwa kufa na miaka 100. Sasa wewe hata 28 hujafika, unaota ndoto za kifo. Anayekuotesha atakufa yeye kwa jina la Yesu. Anayetengeneza ajali atakufa yeye. Anayekupangia ajali atakufa yeye. Piga kelele, sema hafi mtu hapa. Yaani tumekuwa katika eneo la mazingira, watu tawale mpaka akili, ndoto, mpaka ndoto wanaitawala akili yako wakati umelala. Piga kelele, sema hawatagusa ndoto yangu. Inatakiwa ulale wote uko na malaika watakatifu mnaimba pambio basi. Na kama sio malaika wote unaendesha gari, hata unatembea na gari, ujue wiki ijayo utanunua gari, unafundishiwa kwenye roho. Wewe unakimbizwa makaburini tu, yani unapelekwa kula godoro. Mtoto mmoja wa shule akawa anakula kila godoro, anakula anamaliza godoro. Mtoto wa sekondari, msichana mzuri. Walimu wanasema jamani wazazi tusaidieni, mtoto anakula magodoro na linaisha na havimbiwi, godoro linaisha. Si anakula kitu kidogo, analila usiku mpaka chini, asubuhi amekula nusu ya godoro. Na mimi nataka nikwambie hivi, mwanao hataonewa na mtu duniani. Ninasema hivi katika jina la Yesu. Roho wa Mungu yu juu yangu, anasema hivi, hataonewa mwanao katika jina la Yesu. Hataguswa mtoto wako popote kwa jina la Yesu. Sema na mimi amen, amen.
Ndugu zangu, naomba niokoe muda, nilianza mapema na kesho nitaanza mapema ili tuondoke mapema. Ila kwa sababu hiyo nataka nikwambie hautapita jangwani. Basi hilo nataka niseme, hautapita in Jesus name. Hebu inamisha kichwa chako. Tafakari jambo lolote unalotamani Mungu akufanyie. Alafu niseme maneno ya kumshukuru Mungu. Tafakari kiwango kipi cha maisha unakitamani. Na kama kuna adui amekukwamisha, hataendelea kukukwamisha tena katika jina la Yesu. Kuna mtu anateswa katika eneo lake la ndoa, hutateswa tena. Hilo eneo halipo tena kwenye kuteswa tena katika jina la Yesu. Njia za uchumi hutazitesekea tena. Baba, natangaza neema kwa watu hawa kwa mkono ulioinuliwa. Mtu huyu umembariki, mama huyu umembariki, yeye na nyumba yake. Jangwa la Misri, jangwa la ukame, jangwa la magonjwa, jangwa la kukataliwa halitakuwepo ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mkono wako Mungu ukawarithishe nchi ile nzuri ya ahadi, mbaraka katika ufalme wako na sio katika nchi ya Wakanani, katika ahadi ulizoweka ndani ya Kristo ukazitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amekuwa na maumivu ya kichwa muda mrefu, Mungu ananiambia magonjwa ya kichwa hutayaona tena. Na kuna mtu amekuwa na tatizo la kwenda choo kwa muda mrefu, umekosa choo kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu leo hii Mungu amefungua sehemu zako za utumbo mkubwa ukafanye kazi vizuri katika jina la Yesu, na utumbo mdogo ukapate choo kuanzia leo. Kuna mtu ana kichomi katikati ya moyo wake na kile kichomi kimemshika kwa muda mrefu. Kuhema kwako ni shida, unahema kana vile kama kitu kinapita kwenye moyo kinatokea mgongoni, chenye maumivu makali, kinakunyima hata nafasi ya kulala vizuri kitandani. Kwa jina la Yesu Kristo, kichomi kile hakitarudi tena. Huo ugonjwa wa kipepo hautakurudia katika mwili wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna anayetembelewa na kitu katika mwili na kinazunguka kwenye eneo lake la mwili kutoka kichwani mpaka kwenye katikati ya kitofu chake, kinazunguka, kinatembea kila wakati, kimekunyima raha na unajisikia kuanguka wakati mwingine au kizunguzungu kibaya. Saa nyingine unaona kama giza linapita ndani ya macho. Kwa jina la Yesu Kristo, hilo eneo hawataligusa tena, hawatakulikaribia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna aliyeko katikati hapa, ndani ya miguu yake chini kwenye nyayo kumeingia alama kama chanjo iliyochanjwa, lakini hiyo chanjo wewe hukuichanja, lakini imechanjwa kwenye nyayo za miguu yako, na umeona ile hali ya hiyo chanjo imeaffect mwili wako wote. Umekuwa na magonjwa kila siku, hayaponi, kila leo wewe ni mgonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeshika mwili wako achie huo mwili sahihi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mtu ambaye yuko hapa anayo pete kwenye kidole cha mguu wa kwake wa kushoto, amevalishwa kwenye ndoto. Hiyo pete iliyokuwa kwenye kidole kile imekusababishia umekuwa mtumwa wa mahali pamoja, haubadiliki maisha. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo hali iliyoshika mguu wako usitoke ukapata hatua nyingine, kwa jina la Yesu isikutese tena. Hiyo pete naivua kwenye nyayo za miguu yako, kwenye kidole chako, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anateseka kwenye eneo la sikio lake la kushoto, na hilo sikio limekuwa na maumivu na limepelekea kutokusikia. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wa sikio lako. Pale ambapo pana maumivu pasiwe na maumivu tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Pale mahali ulipo, kama umekaa, hebu ongea na Mungu kwa dakika moja kabla sijaenda kumalizia ibada hii kwa neno langu la mwisho. Zungumza na Mungu kwa neno lolote, mwambie Mungu asante kwa jambo unalotamani ulione limefanyika katika maisha yako kuanzia sasa. Fungua kinywa kwa dakika moja. Wewe uliyekuwa na hali ile niliyokutamkia, mwambie Mungu asante, na utakagua mwili wako wakati unaongea na Mungu katika maombi hayo, hautaona hiyo hali. Kuna aliyekuwa amebanwa mapafu Amebanwa mapafu, hawezi kuhema, mapafu kabisa. Yaani sehemu zako za kushoto na kulia zimebanwa kabisa. Huna uwezo wa kuhema, huna nguvu ya kupumua vizuri, maumivu ni makali. Na si leo yameanza, yameanza zaidi ya mwaka mmoja mapafu yako, na umetumia dawa kama mapafu yamejaa maji. Kwa jina la Yesu, Mungu amekuponya hali hiyo tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema asante Yesu, ninapokea nafasi yangu kuanzia leo ya utawala. Adui yangu ameanguka, hata inuka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Na nashukuru watoto wangu hawatateseka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, umenitia mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Umeandaa meza mbele yangu, adui hawaruhusiwi kugusa. Umenitia mafuta katika maisha yangu, mafuta ya shangwe na sio huzuni tena. Hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwako. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni saa 11:30, nataka tuende tumalize, lakini hatujatoa sadaka. Shika sadaka.